Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kati ya kijana ambaye ana uandishi wa tofauti sana, ambaye kila akitoa wimbo lazima ukutane na kitu cha tofauti mtaani, lazima ukutane na watu wanaimba kwa hisia na wanalia kwa hisia sana. Alifanya hivyo hivyo kwa Kidampa kama sikosei, tukampeleka dada mjini akabadilisha maisha sana Afrora. Na sasa hivi pia kuna mzee ambaye ana trend, tumeona amekuwa viral sana kwa wimbo wako ambao ni Fara kama sikosei, ambaye video yake umeidondosha leo, bonge la video na nimeipenda sana. Kwanza tuambie uandishi, kwenye uandishi unazingatiaga nini wewe?
Mi kitu cha kwanza bana, kwenye uandishi nazingatia maisha yetu tunaishije. Yaani naangalia jamii kwa ujumla tunaishije. Kwa kabla sijaingia studio, kabla sija nani, huwa nafanya kwanza research kwa sababu Yeah, hicho ndo cha kwanza huwa nazingatia.
Nini kinamisi mtaani? Kwa hiyo unajua mapenzi ndo kila kitu, ndo yanalani dunia.
Mapenzi ndo kila kitu bro. Nadhani kama unavyoona hadi wazee.
Unaondoka kabisa.
Alafu kitu kingine ambacho nazingatia mimi ni nyimbo yangu iweze kusikilizwa na kila rika. Yaani wawe watoto, awe mtu mzima, kila mtu aweze kuisikia.
Na hicho umewini kweli.
Yeah, namshukuru Mungu.
Hongera sana. Fara, idea ilikuwaje?
Kama kawaida tu, kwa sababu tulikuwa studio tu, nikaona hebu leo acha ni tulishamzungumzia Kidampa, tukamzungumzia Mama Mjinga, lakini hebu leo acha nimzungumzie kwa sababu namna gani mimi nilivyo. Mimi kwa kweli ex wangu simpendi. Toka niimbe Kidampa simpendi kweli. Kwa nikasema
Kwa ni mwendelezo mle mle, ni kuendelea kumkanyagia.
yani simpendi. Sasa kwa nikaona tu sio tu mimi simpendi, wengi tunapitia makubwa. Kwa hiyo nikasema hii pia ni kwenye jamii, ni kwa ukubwa, lazima itachukua jamii kwa ukubwa. Kwa ndio maana nikaamua kuandika Fala.
Kabisa. Maisha ya muziki ukiwa kama msanii bado chipukizi, lakini kama maisha yako yamebadilika leo hii. Siku ya kwanza mimi nakukuta ulikuja si na boda na hisi, lakini leo una mchuma, ndinge imetulia na nini. Ni kweli muziki unalipa kiasi hicho mpaka au kuna mchongo mwingine nje ya muziki?
Nashukuru Mungu tunapata chochote, tunamshukuru Mungu. Tulikotoka na sasa hivi ni tofauti sana pakubwa, japokuwa tuna mishe zingine tunafanya, sio mziki tu, lakini pia mziki pia umetusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kabisa. Unachangia kabisa. Hapa katikati ya vitu ambavyo vili trend sana ni kuhusiana na Arena. Diamond alifanya exclusive interview, anazungumzia bana, tunahitaji Tanzania tu na Arena, tukiingia kwa perform na nini kama nchi nyingine na nini. We kwenye hili ulikuwa una Harmonize pia alikuja akajibu Arena sio vitu vya muhimu na nini. Kwako wewe ulikuwa na option ipi, unaona ni ipi bora kati ya hizi?
Kila mtu ana maoni yake, lakini mimi nadhani kwa Tanzania Arena ni kitu cha muhimu sana sana sana.
Kwa ajili ya kukuza talent zenu pia.
Talent na vitu vingine vingi sana. Si unajua kwenye arena bana, sio tu mziki, sio matamasha tu peke yake, kuna vitu vingi vinaweza vikafanyika, mabasketi, watu wengi watapata fursa kupitia hiyo arena.
Yes.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa arena kwetu, ni muhimu sana.
Pia ajira na vitu kama hivyo. Kabla sijasahau, kipindi una trend na Kidampa, ni kipindi ambacho pia ulifanya remix na Vanilla. Baadaye ikaja kuonekana mambo yamekuwa mengi. Kwanza tupitishe nini kilitokea kati yako wewe na Vanilla mpaka ikaonekana ile project kidogo imekwama kwama na ni haikutokaga kabisa.
No, project imetoka, ilikuja ikatoka, imetoka, lakini kilichotokea ni kwamba no, official haijatoka.
Official video ilitoka?
Nadhani material alifanyaje director ndo anajua, lakini nadhani sijui, nadhani itakuwa ishakamilika. Sijauliza sana uongozi, sijataka kuchimba sana. Lakini kwenye swala la audio nadhani kilichosababisha nyimbo kuchelewa cha kwanza kabisa ilikuwa ni uvujaji wa nyimbo ambayo ilikuwa haijakamilika.
Aha, ambayo wewe binafsi uliamini kwamba Vanilla ndo alikuwa mhusika kwenye kuivujisha.
Sio binafsi niliamini, ni kwa sababu tulifuatilia hilo swala, tulilifuatilia kwa sababu, na sababu ya kufuatilia pia ni kwa sababu uongozi wa Vanilla ulisema kwamba hujavujisha nyimbo na ulitupa pia vitisho kwa endapo nyimbo ikitoka bila makubaliano, hatujafikia final, yale makubaliano final. Ya, kwa hiyo ilivyovuja kidogo kukawa kuna ukakasi, afu mimi pia muda huo tulikuwa tujapanga kuiachia hiyo remix na pia producer kwa hajakamilisha. Kwa na vile vitisho ikabidi tufuatilie ni nani ambaye alivujisha.
Alivujisha.
Nadhani ndio kile kipindi tukaenda Basata, tukafikisha kwenye uongozi wa Basata, kaitwa uongozi wa Vanilla, kaitwa sisi. Nadhani akapigiwa, mtu wa kwanza kupigiwa alikuwa mtu ambaye iliyosemekana amevujisha wa kwanza, mshukiwa wa kwanza alikuwa ni DJ Mwanga. Akapigiwa DJ Mwanga, akafunguka kila kitu kwamba nyimbo nilipewa na Vanilla na nikaambiwa, kwa sababu kitu kilichokuja uongozi wangu mimi uliumia sekta moja. Kuvujisha it's okay, nyimbo ilikuwa haijakamilika of course, lakini it's okay, sio mbaya japokuwa sisi tulikuwa itatupa namba, lakini kilichokuja kuumiza ni pale inapoandikwa Vanilla featuring Diameter. Alafu cha kwanza kabinafsisha wimbo.
Kwamba wimbo ni wa kwake.
Cha pili akaja kuniandika mimi ni yani DJ Mwanga katika maandishi yake pale kwamba mimi ni msanii wa Singeli, kitu ambacho unaniharibia mimi pia, yeah.
Unakudogosha.
Kwa hiyo hicho ndio kilicho, na pia kama hivyo vitisho vya ili mambo yasifike mbali tufuatilie kwanza ni nani. Tukaja tukujua kwamba yeye ndo amevujisha, lakini sio kesi, tuka ya sort mambo, kila kitu
Kwa hiyo sasa hivi hiyo remix iko chini ya nani?
iko chini yetu.
Kwa hiyo ilirudishwa kwenu kwa msaada wa Basata.
Yeah, alirudisha chini yetu na that's why alishusha kwanza DJ Mwanga ndo ikarudi kurekebishwa.
Kwa hiyo baadaye mkaiupload na ikiwa na Vanilla akiwemo.
Yeah. Yupo?
Safi sana. Lakini pia skendo nyingine ambayo nilisikia kwenye hilo ni kwamba chanzo haswa cha wewe na Vanilla kutofautiana alikuwa ni Flora Kidampa, kwamba yeye ndiye alitia ule ugomvi. Kuna namna ambavyo wote mlikuwa mnamtakataka, nikasema mimi siku nikikutana na wewe tuweke hivi vitu. Kweli mwanamke akawa chanzo cha project kubwa kama ile kufa kakaangu kweli.
Hapana. Flora kwa sababu la ase mimi mwenyewe nizisikia hizo vitu lakini
Kumbe ulizisikia, sijatunga mimi jamaa mapromo mbea. Kumbe na yeye alizisikia kama nilivyozisikia.
yeah, lakini yes sio sababu.
Wanasema Flora mzuri, Flora anavutia, Flora Mungu kamjalia, kwa hiyo ikawa ugomvi pale studio, mko zile challenge za Flora na Vanilla zikawa zinakurusha roho.
Hapana. Hapana, haipo hivyo kabisa.
We ndugu yangu.
Alafu ujue mimi nilikuwa naiwishi sana ile collab kipindi hicho, ila tu ndio hivyo, uongozi pia unaangalia una mikakati yake ambayo wao wameiweka. Yeah. Lakini kusema Flora ndo sababu ya sisi kutokuwa sawa kwa kipindi hicho, kwanza
Na niliwahi kumuuliza Flora akakimbia kabisa interview kutaka kuhojiwa kuhusiana na hilo. Kuna ukweli ndani yake inaonekana.
hapana, hakuna ukweli wowote ule. Hakuna ukweli wowote. Na sijui, lakini siamini kama Vanilla anatoka na Flora, siamini kwenye hilo. Kama watakuwa basi ni behind, lakini kwa public sijai kuona, yani toka tukae nao wala ile ukaribu wa kusema kwamba hawa ni wapenzi sijai kushuhudia.
Tumalize na ngoma yako sasa hivi umeiachia kwenye digital platform na inafanya vizuri sana. Tuondoke.
Mashabiki zangu bana, naomba sana kiukweli tuendelee kuisupport Fala kama mlivyoipokea, basi tuendelee kuipokea na kuipa nguvu zaidi. Twende tuka stream Fala kwenye digital platform zote. YouTube pale nadhani tumeipandisha tayari, kwa hiyo twende tukaitazame kwa wingi, tuiombe kwenye media mbalimbali, tuendelee kusapotiana kwenye kila hatua.
Yes sir, mimi nimemaliza na Diameter ambaye ni msanii chipukizi na anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Kuna namna anawatisha wale ambao wanajiita wakubwa. Kuna namna ambavyo wanatishika sana baada ya kumuona.
Na wasubiri, maana mawe ni mawe.
Yes.
Wasubiri tu, maana ni mawe baada ya mawe.
Nadhani mmemsikia mwenyewe, sio maneno yangu hayo. Mimi naitwa Mr. Mapromo na hii ni BinaTv. Endelea kutufuatilia mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.